Mwana Has_Billion, miongoni mwa stori ambazo najua huenda hata ulikuwa unaisubiria ni kauli ambayo itatolewa na CEO wa WCB Diamondplatnumz. Atazungumza nini juu ya hili? Nini kitakachojitokeza and how will that be going on? Mara baada ya Rayvanny kutangaza kwamba sio tena member wa WCB na of course hataendelea kuwa pale, nini ambacho kitakuwa kinaendelea? Maisha yataendelea kuwa vipi mara baada ya hivi vitu vyote kuweza kutoweka? Yalikuwa ni masuala ambayo najua huenda hata wewe ulikuwa unajiuliza, lakini finally kwa wale ambao walipata time ya kuweza kupita sehemu ya comment section kwenye page ya Chibu Dangote comment section, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Diamondplatnumz aliweza kushusha pia mistari ya kumtakia mema zaidi, namzungumzia Rayvanny Vanny Boy, the CEO Next Level, akawa amewambia kwamba bwana Vanny Boy, endelea, let's go, make it burning, next level president. Ikawa ni miongoni mwa mambo ambayo yaliweza kidogo kugusa watu wengi, kwa sababu Rayvanny mara baada ya kuweza kuaga ya kwamba anatoka, aliaga kistaarabu kama ambavyo baadhi ya watu wanazungumza kwamba ilikuwa ni kistaarabu, na mara baada ya kuweza kukamilisha taratibu za kuweza kuaga pia, na ikawa imeonekana kwamba tayari ni confirmation za yeye kutoendelea kuwa sehemu ya WCB. Basi watu walizungumza vingi, na miongoni mwa watu ambao walipata time ya kuweza kuzungumza pia hivyo vingi walikuwa ni wale wa mitandaoni zaidi. Instagram ukienda kule utakutana navyo sana, lakini pia Facebook utakutana na maneno mengi kama hayo na platform zingine, yaani mitandao mingine. Mimi ningesema kazi yangu ni kumsogezea tu mwana Has_Billion hiyo story aweze kuitambua. Moja ya kauli ambazo amezitoa, Diamond is blessing Rayvanny kuendelea na maisha yake mengine nje ya WCB. Ninayo hii pia exclusive inakuacha nayo. Vipi?
Kwanza ndugu mtangazaji, ikumbuke kwamba hakuna muziki wa kidunia, yaani hakuna muziki wa shetani wala muziki wa Mungu. Miziki yote unayosikia ni miziki ya Mungu. Utofauti wao ni maneno tu. Utofauti wao pale ni maneno. Huyu anaimba gospel, lakini huyu pia yuko upande wa pili. Lakini tuje huu upande wa pili ambao wanasema kwamba wana muziki hawa wanaimba nyimbo za shetani. Hakuna wimbo wa shetani. Tuje turudi kwenye message, ujumbe. Ujumbe, tunaangalia message. Huu wimbo umebeba ujumbe gani? Zaidi hapo ni message. Kwa tutajua kwamba huu wimbo ni mzuri au ni mbaya kulingana na ujumbe alionao. Kuna mwingine anaweza kaimba pia gospel akawa na ujumbe ambao hauna maana yoyote, hauna maadili kwenye serikali ya Tanzania, au haumjengi mtu, haumtoe mtu kwenye sehemu moja au kwenda sehemu nyingine. Pia huo wimbo tunaweza tukasema kwamba haujafanya chochote, lakini nyimbo zote ni za Mungu. Utofauti ni maneno.
Naomba mimi nifahamu kutoka kwako. Unasikiliza nyimbo hizi za kidunia?
Mimi nasikiliza nyimbo zote. Nasikiliza nyimbo zote za kidunia, nasikiliza zote.
Bongo tunasema unakula ngoma.
Unajua kwa nini nasikiliza? Wanasema tunakula ngoma. Okay. Unajua kwa nini nasikiliza nyimbo hizi? Kwanza mimi napenda kujifunza. Napenda kujifunza mambo mengi. Yesu mwenyewe, Yesu alikaa na makahaba. Unajua kwa nini siwezi mimi kumpelekea injili kahaba au mlevi au wale wanaojidunga sindano, wanaotumia madawa ya kulevya mpaka niwafikie? Na wafikiaje? Lazima niwe na roho ya upendo. Umeelewa? Lazima niwe na roho ya upendo. Na sisi sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, sisi inabidi kama watumishi wa Mungu tuwe kioo cha jamii. Number one, Joe Devi ni kioo cha jamii. Kumsifia tu Harmonize. Unajua iko hivi, kumsifia tu Harmonize. Harmonize nafikia alisikia hizo taarifa kwamba mtumishi wa Mungu Joe Devi amemsifia kanisani kulingana na wimbo aliouimba.
Na aliposti
Umeelewa? Kwa hiyo tukiendelea mbele unaweza ukashangaa Harmonize mbele ya safari akachange, akabadilika, akawa mcha Mungu.
akawa pastor.
Unajua mimi siwezi kusema akawa pastor au akawa mtu fulani. Inawezekana pia akawa pastor. Kwani Masanja alikuwa wapi? Masanja si pastor Masanja?
Na alikuwa mwimbaji mzuri.
Alikuwa tu mwimbaji mzuri. Lakini unajua ngoja nikwambie Mtanzania, hakuna wimbo wa kidunia, yani hakuna wimbo wa shetani wala wimbo wa Mungu. Turudi kwenye message. Kwa Joe Devi, nabii mkuu kutoka Arusha Kisongo, kumsifia Harmonize yuko sawa kabisa.
Mwana Has_Billion, miongoni mwa vitu ambavyo vimenivuruga, nadhani pia vimevuruga watu wengi sana na nimelazimika kumtafuta mchungaji, ni kitendo cha Harmonize kusifiwa kanisani na mtumishi anafahamika kwa jina la Pastor au Nabii Geo Devi kutokea Arusha. Nimelazimika kuongea na mtumishi pia wa Mungu hapa atufafanulie kidogo.
Ni kweli ni vema mchungaji madhabahuni kumsifia mwanamuziki wa Bongo Flava ama hili tunaliweka vipi? Mwana Has Billion, tuungane pamoja kumsikiliza mtumishi ambaye pia ni nabii
Yes, kwanza kabisa ndugu mtangazaji, Joe Devi mimi namfahamu na naweza nikasema pia ni baba yangu. Ni baba yangu kivipi? Joe Devi ni miongoni mwa watumishi ambao Mungu anawatumia sana. Joe Devi ni mtumishi wa Mungu ambaye amebeba siri za kimbingu. Joe Devi hata ukimuona kama una kansa, una uvimbe, hutembei, una shida yoyote, shida yoyote, lazima ikuachie. Lazima ikuachie. Kwa kitendo cha nabii mkuu kutoka Arusha Kisongo, kumsifia Harmonize mbele ya watu au mbele ya waumini kanisani, hajakosea.
kanisani kabisa.
Hajakosea. Hajakosea kwa sababu gani? Unajua watu inabidi watofautishe, unajua hawatofautishi kwamba nyimbo anazoziimba Harmonize na wanazoziimba hawa watu wa gospel, utofauti wao ni maneno. Umeona? Sasa kitendo cha mtumishi wa Mungu Joe Devi kumsifia au kama kumpongeza Harmonize kwamba anaimba nyimbo nzuri, na mimi namuunga mkono Mheshimiwa Joe Devi kwamba yuko sawa na anafanya vizuri.
Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini ya kwamba mwanamuziki yoyote ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava, hip hop, muziki wa reggae na vitu vingine ni watu wa shetani. Yaani ni watu ambao wanamtukuza shetani. Kwa hiyo watu wanaamini sana hivi. Ili tunaliweka vipi?
Kwanza ndugu mtangazaji, ikumbuke kwamba hakuna muziki wa kidunia, yani hakuna muziki wa shetani wala muziki wa Mungu. Miziki yote unaoisikia ni miziki ya Mungu. Utofauti wao ni maneno tu. Utofauti wao pale ni maneno. Huyu anaimba gospel, lakini huyu pia yuko upande wa pili. Lakini tuje huu upande wa pili ambao wanasema kwamba wanamuziki hawa wanaimba nyimbo za shetani. Hakuna wimbo wa shetani. Tuje turudi kwenye message, ujumbe. Ujumbe, tunaangalia message. Huu wimbo umebeba ujumbe gani? Zaidi hapo ni message. Kwa tutajua kwamba huu wimbo ni mzuri au ni mbaya kulingana na ujumbe alionao. Kuna mwingine anaweza kaimba pia gospel akawa na ujumbe ambao hauna maana yoyote, hauna maadili kwenye serikali ya Tanzania, au haumjengi mtu, haumtoe mtu kwenye sehemu moja au kwenda sehemu nyingine. Pia huo wimbo tunaweza kusema kwamba haujafanya chochote, lakini nyimbo zote ni za Mungu, utofauti ni maneno.
Naomba mimi nifahamu kutoka kwako. Unasikiliza nyimbo hizi za kidunia?
Mimi nasikiliza nyimbo zote. Nasikiliza nyimbo zote za kidunia, nasikiliza zote.
Bongo tunasema unakula ngoma.
Unajua kwa nini nasikiliza? Wanasema tunakula ngoma. Okay. Unajua kwa nini nasikiliza nyimbo hizi? Kwanza mimi napenda kujifunza. Napenda kujifunza mambo mengi. Yesu mwenyewe, Yesu alikaa na makahaba. Unajua kwa nini? Siwezi mimi kumpelekea injili kahaba au mlevi au wale wanaojidunga sindano, wanaotumia madawa ya kulevya mpaka niwafikie. Na wafikiaje? Lazima niwe na roho ya upendo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.